Na huyu Mkristo mwenzetu, mwana parokia mwenzetu, poleni sana. Lakini pia Wanambahe, naomba niwapeni pole kwa kuondokewa na kifo cha, kwa kuondokewa na Mheshimiwa Padre Mathu, poleni sana. Ndugu zangu, maisha ya mwanadamu ndivyo yalivyo, kwamba tupo duniani, tuko safarini na safari yetu ya maisha ina mwisho. Kwa mwenzetu Kostansia leo tunahitimisha safari yake ya maisha ya duniani, na hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya huyu mama ambaye alitupa kama zawadi, akawa pamoja nasi kwa kipindi hicho chote. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye kwa wema wake alimuumba akamuita mtumikie kama mama, kama mke, na hivyo ule wajibu au kile Mungu alichotaka akitende duniani, Mama Kostansia leo amemaliza. Amemaliza na Mungu amemuita ili akapumzike, akampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Kwetu ni huzuni, ni simanzi kubwa, lakini ni ukweli usiopingika kwamba hali ndivyo ilivyo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunapoagana na huyu mama, huyu ambaye tulimpenda na aliishi pamoja nasi, tunapata tafakari kubwa kwamba sisi sote ni safari yetu ni hii moja, na maandiko matakatifu somo la Injili limetualika kwamba tujiweke tayari, siku na saa tusiyojua tunaondoka. Mama wakati anaanza mwaka huu, ungemwambia kwamba huu ni mwaka wake wa mwisho, asingekuelewa. Hata mwezi huu wa 9 ulipoanza, ungemwambia mama mwezi huu hautaisha, hataelewa. Na sisi pia tukielezwa kwamba maisha haya ni safari na ina mwisho, inakuwa ni vigumu kuweza kuelewa jambo hilo. Lakini maandiko matakatifu yametualika tujiweke tayari, na ametumia mfano mzuri, mfano wa mwizi, kwamba tunapokuwa nyumbani kwetu daima tunajiweka tayari kukabiliana na uwezi. Hata tulipotoka nyumbani haujawahi kusahau kufunga mlango. Uongo kweli? Ukilala usiku, hata na wakati mwingine unaamka kwenda kuhakikisha kwamba usalama upo, na daima upo tayari. Na wengine funguo zao wanazo hapa za nyumba zao, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wako salama katika eneo hilo. Sasa mfano huu tuliopewa ni hivyo hivyo kwamba ndugu zangu, sisi tujiweke pia tayari, kwa sababu muda na wakati wowote ule ambao hatujui, basi tunarudi kupumzika. Wapendwa wanafamilia, jambo hili ni zito. Familia hii na jamii hii tumefika tuweze kuungana nanyi katika tukio hili kubwa lililowakuta katika familia yenu. Ninapopita katika kipindi kama hichi, changamoto au mawazo yanayokuja ni kwamba je, Mungu ametuacha au amekuwa mbali nasi? Ukweli ni kwamba Mungu ni mwema daima, na hata sasa kwenu Mungu ni mwema, na kwamba mama ameondoka, Mungu bado ni mwema. Endeleeni kumtegemea Mungu, hiyo ndio salama yenu. Ni kipindi kizito, lakini kwa hakika kwa neema ya Mungu mtavuka salama. Mtavuka salama. Maandiko matakatifu, kuna wakati fulani Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa safarini pamoja na wanafunzi wake, na safari yao ilikumbwa na mawimbi mazito, na hivyo walimwendea Bwana Yesu wakaona amelala. Wakamwamsha wakamwambia, Bwana, si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia? Na Yesu alipoamka aliyatuliza yale mawimbi na safari ikaendelea. Haya ni mawimbi. Huu ni wakati wa kumwambia Bwana Yesu afanye kitu ili mawimbi yaweze kuwa shwari, na safari ya maisha inapaswa kuendelea. Inapaswa kuendelea. Naanza maisha mengine mapya bila Mama Kostansia. Ni jambo gumu, lakini kwa neema ya Mungu mtafanikiwa na mtashinda, kwa sababu yeye ndiye atakayezidi.
Kwa pengo ambalo ameliacha katika familia yenu. Endeleeni kumtegemea Mungu na kumpa nafasi ya kwanza. Mama alijitahidi, sikumfahamu, lakini kupitia familia yake, watoto wake, mume wake nilimfahamu zamani sana, na kwa namna nilivyowafahamu, anaonekana alifanya kazi yake vizuri, na hivyo akawarithisha kilicho chema Kristo, na hivyo amemaliza vizuri safari hii. Tunamwomba Mungu ampe pumziko la milele mbinguni, wakati sisi nasi pia tunaendelea kuomba neema ya kuishi vizuri Ukristo wetu. Kina mama, mama mwenzenu ameondoka, amesimama imara katika imani na amemaliza salama. Tuna jambo la kujifunza pia kwamba tunapoitwa na Mungu tumtumikie kama wazazi, kama kina mama, basi tufanye vizuri kama yeye alivyojaribu kujitahidi, akailea familia yake vizuri na akamaliza salama jambo hilo. Kila mmoja katika nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwitia awajibike kutimiza wajibu huo vizuri. Nyakati zetu za sasa tumekuwa na changamoto. Changamoto inayotukuta ni watu kutokutimiza wajibu wao vizuri. Watu kutokutimiza wajibu wao vizuri. Tuko kwenye kipindi cha sinodi katika jimbo letu, na baada ya ile semina ya jimbo nakumbuka tulijadili kuhusu changamoto. Changamoto mojawapo ni baadhi ya waamini kutokuwajibika ipasavyo katika maisha ya kijamii na katika familia zao. Watu wanaodhaniwa kwamba ni watu wanaopaswa wafanye kazi, watunze familia zao, wamekuwa hawafanyi hivyo. Lakini wanataka kuishi vizuri, wanataka mahitaji ya kibinadamu ya kawaida, jambo ambalo haliwezekani bila kufanya kazi. Mama huyu sina shaka kwamba alijituma kufanya kazi kwa bidii, akalea, akasomesha watoto wake. Ndio maana mnaona tuko hapa, tukuja kwa bahati mbaya, ni matokeo ya kile alichokifanya duniani na akamaliza vizuri. Kumbe ndugu zangu, tunakumbushwa na sisi pia tuwajibike katika familia zetu sawa sawa kama Mungu anavyotaka. Uliye mama uwajibike katika nafasi yako kama mama, na uliye baba uwajibike kama baba katika familia, utimize wajibu wako vizuri, ili baada ya safari ya maisha ya hapa duniani pia upongezwe kwa kufanya kazi njema. Kuna wakati mwingine unaangalia watu wanapumzika kabla hawajapumzika. Yaani asubuhi ameamka na mapema, hajafanya chochote, yuko barabarani amekaa, anaangalia wanaopanda na wanaoshuka, na kazi zipo. Mara nyingi wanajitetea wanasema kwamba hakuna kitu cha kufanya, lakini ukweli ni kwamba ukitembelea familia yake, mazingira ya nyumbani kwake yanaonekana yanahitaji kazi kubwa ya kufanya katika maeneo hayo, na maanake limekuwa pori, hana chochote ambacho kimefanyika hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, yale mazuri na mema ambayo huyu mama aliyatenda duniani, basi tunayaiga na tunayaenzi, lakini tunajua kwamba mwanadamu mapungufu hayakosi. Kwa hayo na adhimisho hili takatifu la misa tunalomtolea Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mungu mwema amtakase na aweze kumpokea kwake mbinguni. Tunaendelea kumwombea leo na hata siku nyingine, ili Mungu Mwenyezi amtakase na madoa yote ya dhambi na ampe furaha ya milele mbinguni pamoja na watakatifu wote. Nasi pia tulioko safarini tuombe neema ya kumaliza vyema safari ya maisha yetu ya duniani, ambayo wakati mwingine si nyepesi sana, lakini kwa neema ya Mungu inawezekana. Hakuna jambo ambalo tunamwomba Mungu tunakosa. Kwa hivyo tuombe neema ya kifo chema. Kifo chema, tufe tukiwa tumeungana na Mungu, tukiwa tuko katika hali ya neema ya utakaso. Roho ya marehemu Kostansia ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe, e Bwana,